Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Bei ya mafuta duniani imepanda kwa kiasi kikubwa. Tunakueleza ni kivipi hali hii inaweza kuathiri. Baadaye mitandao ya kijamii yafungwa nchini Sudan, huku maandamano dhidi ya Rais Omar al Bashir yakizidi kushuhudiwa. Kisha tunda la parachichi limekuwa kama chimbo la dhahabu. Tunakujuza zaidi kuhusu biashara hii. Hujambo na karibu katika toleo la leo. Natumai huna neno, makinika. So dakta, haya ni makala yanayokupa uchambuzi wa kina wa taarifa za kibiashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Mie ni Lynace Mwashighadi. Sasa tuzungumzie uchumi wa biashara ya mafuta ambapo bei ya bidhaa hiyo imepanda kwa kiwango kikubwa kufikia kiwango cha juu zaidi mwaka huu cha dola 70 kwa pipa. Kwa nini tuangazie suala hili? Mafuta huchangia katika uchumi wa nchi na pia bei yake huathiri bei ya chakula na bidhaa nyingine. Sasa zaidi ya mafuta ya mataifa 10 kumradhi barani Afrika huzalisha mafuta ya kuongozwa na Nigeria. Asilimia 87 ya fedha zinazotokana au zilizotokana na kuuza bidhaa nje ya nchi hiyo katika kipindi cha kwanza cha mwaka jana kilitokana na uuzaji wa mafuta. Sasa mzalishaji mwingine mkubwa ni Angola ambapo mafuta huchangia asilimia 90 ya bidhaa zote zinazouzwa nje ya nchi hiyo. Hapa Afrika Mashariki, Kenya na Uganda zimekuwa zikiweka juhudi za kuzalisha mafuta zikilenga kuwa miongoni mwa wazalishaji wakubwa barani. Je, kuongezeka kwa bei ya mafuta kutaathiri vipi biashara? Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu suala hilo na walikuwa na haya ya kusema.
Ongezeko la bei ya mafuta laweza kuwa ni baraka kwa mataifa ambayo kwa muda yamekuwa katika soko la uuzaji wa mafuta kama taifa lile la Nigeria. Lakini pia ongezeko hili tunaweza sema kwamba iwapo itadumu, basi pia itakuwa ni baraka kwa taifa kama Kenya ambalo ndo linaingia katika uchumi ule wa kuuza mafuta.
Wakinunua mafuta kwa bei nyingi, wanabiashara wanabidi wametoa pesa zao kwa mfuko, wameongezea ama wametoa kwa profit zao, na kwa hivyo ina affect vile ambavyo bei ya consumer itafika kwa market. Oil fuel ni muhimu katika maisha yetu, na vile ambavyo inabadilika ina affect maisha yetu.
Naam, kwa sasa naungana na mwanahabari mwenza Hudhaifa Aden atujuze mengi kuhusiana na suala hili la kupanda kwa mafuta. Athari zake ni zipi katika Afrika Mashariki kuongezeka kwa bei?
Lynace, kuna nchi kadhaa Afrika ambazo zinatoa mafuta ikiwa Nigeria, Angola, Gambia, Libya na kadhaa. Lakini Afrika Mashariki, Kenya na Uganda yanatarajia kuuza mafuta yao mwaka wa 2022, yanatarajia kuuza mafuta zao kwa kiasi kikubwa zaidi. Lakini bei hii ikishuka ama ikipanda, mara mingi inaumiza nchi ambazo zinategemea mafuta kwa kiasi kikubwa katika bajeti zao. Nigeria yanategemea mpaka kiasi kikubwa, mpaka 10% ya bajeti yao inatokana na mafuta. So bei ya mafuta ikipanda inamaanisha wataweza kujikimu kimaisha ili wasiombe deni kutoka nchi za kigeni.
Labda kwa watu wa kawaida ina maana gani?
Watu wa kawaida wanategemea mafuta kwa usafiri wao katika sekta uchukuzi inategemea kwa kikubwa zaidi. Pesa hizi zinategemea mafuta.
Naam.
Na pia viwanda ambavyo vinatengeneza chakula zinategemea mafuta. So viwanda hivi bei ikipanda yanapandisha bei yao ili kusukuma gharama ya juu kwa mtu ambaye ananunua haya chakula.
Kwa uzuri umeanza kusema kwamba mataifa kama Nigeria, Angola hutegemea kwa kiasi kikubwa mafuta katika chumi zao. Je, hiyo inaweza, kuna uwezekano wa kwamba wanaweza jitenga na kutegemea zaidi swala zima la mafuta?
Wataalam wachumi wanasema kwa mara mingi nchi ambazo zinategemea mafuta ziko pabaya kiuchumi, kwa sababu ukiangalia nchi zingine za Afrika Mashariki ambazo zinategemea kilimo mara mingi hajaumia kwa kupanda ama kushuka kwa bei ya mafuta. Sasa nchi kama Nigeria Wakati ambao walikuwa wanafanya uchaguzi wao wa urais mwezi uliopita, kila mgombania wa urais alikuwa anasema ataweza kutoa nchi hiyo kutoka tegemezi la mafuta na mara waende kwa kilimo ama waende kutoka kitu kama sekta ya kuuza bidhaa na ya vitu kama hizo. Sasa Afrika Mashariki mara mingi iko pazuri, lakini nchi hizi zingine zinatarajiwa pia ziweze kutoka sekta hiyo.
Shukran Hudhaifa.
Asante sana.
Kwa sasa tuangazie taarifa za kimataifa kuhusu biashara, ambapo maandamano ya kumtaka Rais Omar al Bashir kujiuzulu yamepamba moto huko Sudan, huku wanajeshi na vikosi vingine vya kiusalama vikilazimika kuingilia kati, wakikinga maelfu ya waandamanaji waliokuwa wakitawanywa na maafisa wa polisi kwa kufyatuliwa risasi na vitoa machozi. Kupitia ushirikiano wa mradi wa dola milioni 3, Tanzania inapania kuimarisha juhudi zake za kupunguza vifo miongoni mwa wanawake wajawazito na watoto wachanga kwa kuweka vifaa maalum katika vituo vya afya. Aidha, vifaa hivyo vilivyo na teknolojia ya juu zaidi vinatarajiwa kusaidia wanawake waliolazwa kufanyiwa operesheni wakati wa dharura. Serikali ya Nigeria imeamuru kampuni zote zinazochimba madini katika eneo la Zamfara na majimbo mengine kaskazini magharibi mwa nchi hiyo kufunga kazi kati ya leo na masaa 48 yafuatayo. Hii ni katika juhudi zao kukabiliana na majambazi wenye silaha ambao wameleta vurugu katika eneo hilo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia baadaye, tunaangazia jinsi unavyoweza kuchuma kutokana na zao la parachichi. Sasa kuna njia nyingi ya kula tunda la parachichi. Moja kati ya njia hizi ni kulila kama salad, kutumia kama kiongeza ladha kwa chakula, kutengeneza maji ya matunda na hali kadhalika. Lakini parachichi limekuwa kama chimbo la dhahabu, Wakenya wakichuma hela kutokana na zao hilo. Kenya ni mzalishaji wa kwanza barani na ya sita ulimwenguni, ikizalisha tani 115,000 kwa mwaka. Rwanda ikiwa ya pili ikizalisha asilimia 20 ya zao zima la parachichi barani. Aidha, mwaka 2017 Kenya ilipikwa Afrika Kusini kama mzalishaji mkuu wa parachichi barani, ikizalisha tani 51,000 dhidi ya tani 43,000 iliyozalishwa na Afrika Kusini. Takwimu hizi ni kulingana na Kituo cha Kimataifa cha Biashara. Mgahawa mmoja sasa nchini Nairobi umetambua faida ya kuongeza thamani ya zao la parachichi na umekuwa ukitengeneza chakula kutokana na tunda na kuwauzia wateja wake. Tazama.
Tosti ya parachichi ndiyo chakula kinachopendwa zaidi hapa mgawani Le Grenier Pain. Tosti hiyo ina viungo sita ambavyo ni parachichi, pilipili manga, chumvi, maji ya limao, mafuta ya zeituni na mkate. Hebu linganisha hii na kula parachichi ya kawaida ya bei nafuu. Sisi tunatengeneza chakula kizuri. Wateja wanaokuja hapa hushangazwa na jinsi tunapika parachichi na pia ladha yake. Ni rahisi na hata unaweza kukitengeneza nyumbani, lakini tunakifanya kiwe na hali ya kisasa. Wateja hurejea tena na tena kula tosti ya parachichi. Ni kitu ambacho tulianzisha na tukaunda kitu ambacho pia unaweza kula kama chakula kamili ukashiba. Inaridhisha sana. Nchini Kenya tuna mchanga mzuri na hali ya hewa inayofaa kukuza parachichi. Kwa hivyo hali hii inatusaidia kuunda chakula chetu cha kinyumbani.
Kwa sasa naungana naye mwanahabari mwenza Zawadi Mudibo akiwa katika kiwanda cha kusindika parachichi. Zawadi, karibu katika Mitikasi. Labda unaweza kutuambia nini katika kiwanda hicho na labda ni shughuli gani zinazoendelea hapo?
Shukran sana Mwashighadi. Ukiangalia tunda hili la parachichi linaweza likasindikwa na kupata mafuta ya asili kama haya. Hebu niamwae ili uweze kuwaona. Mafuta haya ni ya asili na yanaweza kutumika katika namna tatu. Namna ya kwanza, unaweza ukayatumia kama mafuta ya kupikia nyumbani, unaweza ukayatumia kama mafuta ambayo ni ya Rembesha nywele hasa nyie kama kina dada, na baadaye unaweza kutumia hata katika matibabu, wamambo wanasema pharmaceuticals. Lakini yanaundwa vipi? Katika sehemu ya kwanza kule, iwapo mpiga picha wangu ataweza kutuonyesha, kuna eneo ambalo parachichi hutiwa na kuoshwa, baadaye inaweza kusagwa katika sehemu hii ya katikati na kuweza kupata rojo. Ile rojo inapelekwa katika sehemu ile ya tatu ambayo ni katika kiwanda hiki ambayo inaitwa tricanta katika kimombo, na inaweza kutawanya mafuta mara tatu. Unapata kuna mafuta, kuna maji na kuna chembe chembe nyinginezo ambazo hutupwa. Ni 10% tu ya parachichi ambayo hutumika kama mafuta. Na kuna bwana hapa ambaye ningempenda aungane nami, anaitwa Waweru ambaye ni afisa wa nyanjani. Waweru, tuelezee, mna wakulima wangapi hapa nchini ambao umeweza kuwa na kandarasi na wao?
Tuko na wakulima 15,000 ambao ni wakulima wale tunasema wakulima wadogo wadogo ambao wote wako katika mpango wa kilimo hai.
Naam. Naam.
Yes.
Ukiangazia swala zima la mmea huu, ni vipi ambavyo wanafaidika? Bei ziko vipi? Wanapata mafunzo ya aina gani kutoka kwenu?
Wakulima huwa tunawafunza, pia tunawahimiza wakuwe katika vikundi ili tuwahudumie kwa urahisi. Na pia bei ni nzuri sana ukiangalia na soko la ulimwengu. Kwa mfano mwaka jana tulinunua maparachichi hadi shilingi 75 ambayo ilikuwa ni kiwango cha juu hakijaishuhudiwa humu nchini.
Hiyo ni 75 kwa kila kilo.
Kwa kila kilo.
Hebu tuelezee kuhusiana na kusindika. Kwa siku mnasindika kiasi gani cha parachichi?
Hapa katika mtambo wetu tuna uwezo wa kusindika karibu tani 50,000 kila siku moja.
Naam.
Yes.
Na katika mauzo kuna mafuta, kuna masoko ambayo hutaka parachichi ikiwa bado iko katika uhai ule ambao wanaweza wakala ikiwa iko mbichi pale mezani, unajua pia.
Naam, kuna wale wanataka ikiwa matunda ambayo hajakomaa kabisa kabisa wala ikiwa ya mbichi. Tuna soko la Ulaya ambayo ni nzuri sana, Ujerumani, nchi ya Uholanzi wanachukua, Ufaransa wanachukua kwa wingi, na pia kuna wale wanataka ikiwa ni mafuta. Mafuta unapata yakienda kwa nchi za Marekani, nchi ya Japan, wanafurahia mafuta kutoka Kenya.
Asante sana Bwana Waweru.
Asante.
Haya basi, huyu amekuwa ni Waweru Michael ambaye ni afisa mkuu wa nyanjani. Lynace, nakuambia mambo bomba, usije ukasahau. Unajua likishaiva ili tunda kwa baada ya kama wiki moja linabadili rangi, linakuwa hivi, na hivi sasa liko tayari kwa ajili ya kusindikwa. Hili ni la kulwa moja kwa moja ukiwa kwenye meza. Sijui unataka lipi? Unataka la kushoto ama la kulia? Kwako Lynace.
Zawadi, labda ningependa lile la kuliwa, sio lile ambalo umeshika liko na rangi ya kijani kibichi. Sasa huyo ni mwanahabari mwenza Zawadi Mudibo akiwa katika maeneo ya Thika. Mie ni Lynace Mwashighadi, mwisho mwa mitikasi hii leo. Kesho majaliwa.